Heartbreak.
Hello guys, habari. Tunakutana tena hapa hapa on The Heartbreak. Mimi Zuchilk. Leo pia nipo na mgeni. Kabla sijaweza kumdescribe mgeni wetu wa leo, naweza kuwakumbusha jamani, tuendelee kujisajili kupitia PMBet kwa sababu unaweza kupata nafasi ya kuweza kujishindia magari mengi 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 sana. Kikubwa tu ni kuweza kujisajili na PMBet kama kweli una hamu na una shauku ya kuweza kupata magari. Na niweze kuwakumbusha ni kwamba promotion zetu zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kule kwenye Super Royal Sport ni wewe tu kuweza kuandaa mikeka yako ya kushiba ya uhakika ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kujishindia Toyota IST. Cha kufanya ni kujisajili tu na pmbet.co.tz. Jamani, The Heartbreak ina vitu vingi sana, lakini hususan ni maisha ya binadamu. Ili maisha ya binadamu yaweze kukamilika, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna harakati za hapa na pale, changamoto za hapa na pale, kuna kujitafuta mpaka kujipata. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, kupitia kipindi chetu cha The Heartbreak tutaweza kupa nafasi ya wewe kusikia baadhi ya stori za watu walipoanza mpaka walipoweza kufikia, changamoto za hapa na pale, pengine ashaye kukukuta au pengine bado. Kipindi chetu tutakutana na watu mbalimbali ikiwemo maarufu, watu wa kawaida, all in all kwa ajili tu ya kujifunza. Na leo hapo unavyoniona nipo na mgeni, na mgeni huyu ni kijana handsome, wanasema ana rangi fulani hivi ya mtume, rangi fulani ya pesa. Huko mtaani kwetu tunasemaga hivyo. Kale watoto wa mitaani, street wanasema street nini? Street kids au nisemaje lugha ya Kiswazi. And huyu mgeni bwana, mimi binafsi ni mtu ambaye anani-inspire kutokana na kazi yake ambayo anaifanya na anafanya vizuri, japo sasa hivi katika upande wao watu wengi wapo, ni wengi wanafanya kama kile anachofanya, lakini yeye ana tofauti yake na watu wengine. Hivyo basi tutaweza kujifunza mengi kutoka kwake. Kwa jina naitwa Nasir. Kwa mimi hilo ndo nalomfahamu. Kama atakuwa na majina mengine zaidi basi ataweza kujitambulisha. Eti ndugu yangu, na majina mengine zaidi ya hilo?
Hapana, Nasir Khalfan basi.
Nasir Alfan. Nasir Khalfan.
Khalfan.
Kule huyo Khalfan huyo baba yako huko alikuwa mfalme mfalme au? Maana kina Alfan wanakuwaga tu fulani hivi watu wazito wazito.
Hamna, mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida eh? Okay, Bwana Nasir, najua sio mara yako ya kwanza kupitia PMTV ushakuja mara nyingi inavyosemekana kwenye vipindi vyetu vya sports na kadhalika, si ndio?
Yeah, kabisa.
Hivyo basi nakukaribisha hapa kwenye kipindi chetu cha The Heartbreak.
Shukran sana.
Okay, briefly nilishaizungumzia The Heartbreak na hisi kidogo utakuwa ushapata the concept and utakuwa umenielewa zaidi. Binafsi napenda unachokifanya, unafanya vizuri na natumaini kwamba wako vijana kama wewe wenzio wanakukubali zaidi na wanakufuatilia zaidi. Hivi ilikuwaje kuwaje ukaona ngoja mimi niingie huku? Sababu iliyokupelekea ni ipi?
Passion. Unajua wakati unaanza ni kwa ajili una passion ya kitu chenyewe. Mpira sio kitu ambacho unaweza ukasema labda hivi sasa kuna hela ngoja niingie kwa ajili ya kutafuta hela.
Sure.
Hakuna namna ambavyo unaweza ukafanikiwa. Lazima toka mdogo uwe na passion ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo unakuwa unapenda tu kwa ajili ni passion uliokuwepo nayo. Lakini jinsi ambavyo unazidi kuwa, labda unaona opportunity, unaona kuna watu wanafanya, ukiwasikiliza unaona labda na wewe kuna nafasi yako kwa kile ambacho kinafanyika. Then mwanzo unaanza tu kufanya kwa ajili kama ya passion, sio kwamba unatafuta hela, yani unataka tu kuonyesha na watu
kwamba unataka nafasi, kwamba kuonyesha watu na mimi na uwezo.
Yes, unawaonyesha watu kwamba hichi kitu na mimi nakiweza, labda kuna kitu cha tofauti naweza nikakiweka kwenye game. Then baadaye ndio inakuja masuala kwamba kuna uwezekano labda ya kupata pesa na vitu kama hivyo, lakini mwanzo inaanza kwa ajili ya passion, lakini sio kwa ajili ya kutafuta pesa.
Okay. Ulianza kuwa na hiyo passion ukiwa katika age gani?
Mimi nakumbuka toka nipo darasa la kwanza nilikuwa nishaanza kufuatilia mpira. Nilikuwa napenda mpira.
Ni mpira gani ulikuwa unaangalia, wa nje au hapa hapa Tanzania?
Sana. Sana wa nje. Mpira wa Tanzania mimi nimechelewa sana kuanza kuupenda.
Na mpira wa Tanzania mi nimeanza hata kuufuatilia kwa umakini ni kwa ajili ya kazi, lakini kabla ya kazi nilikuwa sina time kabisa na mpira wa Tanzania.
Au ufuatilie.
Mimi nakumbuka tayari ni mkubwa kabisa, ilikuwa inaweza ikachezwa hata mechi ya Simba na Yanga na naendelea tu na mishe zangu na wala sina hiyo time ya kuangalia.
Ila sasa hivi.
Ila saizi ni kwa ajili ya kazi, sasa unakuwa unalazimika kufuatilia mpira wa ndani. Na hata nilivyoanza mimi hii kazi, watu wengi walikuwa wanajua tu kwamba huyu jamaa ni international ndio sana, lakini local hawezi. Lakini sasa unajua Watanzania wanapenda sana mpira wao wa ndani. Kwa hiyo ukiwa unasema tu base zaidi local, kuna watu utakuwa unawakosa. Kwa hiyo local ndani nimeingia baada ya kuona Watanzania wanapenda mpira wao wa ndani. Kwa hiyo ikabidi yes, lakini sana mimi nilikuwa ni mpira wa nje, ndani sio sana.
Yeah, inabidi uende na upepo yani. Yeah, lakini tunavyoona kwamba sasa hivi the way leagues zilivyokuwa zinaenda kasi kwa Tanzania, naona kama tutafika sehemu fulani kwa sababu naona competitions zimekuwa kubwa. Kama pale Yanga sasa hivi timbwili timbwili ni mengi, Simba nao hawajachoka bado. Kwa hiyo naona kama mpira wetu nao kama one day nao utasogea na sisi tutaweza kufikia sehemu fulani. Au wewe hiyo unaionaje?
Ya, tunapiga hatua. Tulipotoka na tulipo saizi ni mbali, standard ya ligi yetu inakuwa hivi sasa. Hata tunapozungumza mpira wa Afrika, ligi yetu inatajika, sio kama ilivyokuwa miaka labda 10 huko nyuma. Ukizungumzia mpira wa Afrika ulikuwa huwezi kuitaja Tanzania. Yani sisi Tanzania tulikuwa tumejifungia tu huku ndani, ushindani ulikuwa ni ndani tu huku, yes, Simba na Yanga, Azam, lakini kulikuwa hakuna hata ushindani labda kusema Simba na Al Ahly, sijui Yanga na Mamelodi, yes, na Nigeria, vitu kama hivyo.
Ndani ndani kama ndani, yes. Na Nigeria, yes.
Lakini sasa yes, ukienda Misri hivi sasa watu wanaitambua Simba kwa jinsi ambavyo imekutana na Al Ahly muda mwingi na wameweza kucompete nao.
Waarabu.
Kwa hiyo kuna memory za mashabiki wa Al Ahly wanazo za Simba, sawa sawa na Young Africans pia. Ukienda South Africa, jinsi ambavyo wamecheza na Mamelodi season iliyopita waliwashangaza watu wengi. Tumeona kitu ambacho wamekifanya Yanga season iliyopita kimewalipa hadi wamepata mwaliko maalum wa kwenda kule kushiriki tournament hizi za muda mfupi hichi kipindi cha pre-season, na imewasaidia manake mechi yao ya kwanza ataenda kucheza na Augsburg, timu ambayo inapatikana Bundesliga.
Okay.
Ni opportunity kwa wachezaji wa Young Africans kuweza kujipima against the very best.
Yeah.
Augsburg sio timu ndogo. Wataenda kukutana na Kaizer Chiefs, wataenda kukutana na kocha wao wa zamani Nabi. Kwa hiyo unaona hata ukisema labda mpira wetu tuuzungumze kwenye ngazi ya Kiafrika unazungumzika. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana kwetu.
Sure. Ndio maana nikasema sasa hivi kwa ninavyoona mpira wetu na sisi one day tutaweza kufikia kimataifa zaidi. Kikubwa tu ni kutokata tamaa na kuendelea kupambana, kwa sababu naona wachezaji nao pia hawataki kujishusha vyeo vyao, wote wanakuwa kama wana compete, ukienda huku Yanga, ukuja wachezaji wa Simba at the same time.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Mimi ndio hizo timu mbili nazijua tu, hizo zingine zingine.
Kwa hata Azam huijui.
Azam naijua.
Mtibwa.
Kuna Azam, kuna hiyo Mtibwa naisikia sikia.
Mtibwa.
Yanga, Singida and kuna ile rangi nyekundu nyekundu ile inaitwaje wanavaga? Sijui by the sijui kitu kama, ila nawapendaga sana nao wako vizuri.
Mashujaa. Kagera, Dodoma, Mashujaa.
Ah, so much. Coastal, yes, na wakubali na wale.
Coastal Union.
So ndo hizo timu chache ambazo mimi nazifahamu. Wewe wakati ulipokuwa mdogo ushai labda kucheza mpira au kwenye ukubwa wako ni mtu ambaye, kwa sababu najua always mtu ambaye anaipenda sports, labda sometimes labda kuna mwingine ambaye anaipenda aangalie, unaona kuwa labda anahitaji yule captain, eh?
Captain,
Yes, alafu kuna ule ambaye mwingine anapenda awe anacheza. Wewe ulikuwa unapendelea upande upi hapo?
Mimi nilikuwa sijui mpira.
Kwa hiyo unataka kuniambia Nasri hujacheza kabisa?
Sijacheza. Yaani
Sasa umewezaje kujua ile in deep kwamba, maana najuaga wachezaji wachambuaji wengi unakuta wengi wao nao walishai kucheza uwanjani, kuna ile nini unahitaji ile mpaka unashinda mbuzi ile unahitaji.
kombe.
Ah ah, ile ya mtaani ile.
Kombe la mbuzi au?
Sijui ndio hiyo bonanza sijui nini sijui.
Ndondo, Bonanza.
Yeah, something like that. Sijui.
Mi nilikuwa napenda kucheza mpira lakini mpira nilikuwa siuwezi. Kwa hiyo ukanishinda kwenye toka ngazi ya utoto kabisa.
Unaambie hivyo.
Kwa hiyo sio kwamba sijawahi hata kwenda viwanjani, kuingia uwanjani, nishawahi, lakini Sasa unajua kitu hata ngazi ya utoto kikiwa kinakushinda unakuwa unajua wewe kwenye hiyo engo haupo.
Upepo wangu mimi huko haupo.
Mimi mpira ulinishinda toka mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia hata kwenye zile level za watoto nilikuwa natolewa, bwana huyu atatufungisha.
Okay.
Kwa nilikuwa natolewa toka utotoni.
Ulikuwa una bahati mbaya hiyo. Nilikuwa na swali moja nilikuwa nataka nikuulize. Sasa hivi wachambuzi ni wengi sana. Unakuta kwenye media kubwa mpaka media ndogo kila mtu ni mchambuzi. So ushanielewa eh? Na mi obviously kwa sababu wote unakuta sometimes nawafuatilia, mimi naona wote wanafanya Sema tu utakuta tu labda huyu ukienda kwa huyu ana identity yake fulani, huyu naye ana identity yake fulani, utapata madini fulani na utapata madini fulani.
vizuri. Yes.
Ilikuwaje kuwaje mpaka leo tunaweza kuona nafasi hiyo ulikuwepo pale Wasafi na ukawa miongoni mwa ambao wachambuzi ambao mpo kwenye kipindi na kina Maulid na kina yule nimemsahau yule George, yeah, George na wengine wengine.
George.
Ilikuwaje ukawa mpaka ukafikia pale Wasafi, yani ulipitia mazingira yapi yani?
Mazingira mengi, haikuwa kitu ambacho kimechukua muda mfupi, ni muda mrefu.
Uliomba, ulitafutwa, ilikuwaje?
Mimi kabla ya kwenda Wasafi nilipita kama radio 4.
Oh.
Kwa wakati unapita huku kwengine unakuwa unatengeneza connection na chemistry na watu ambao wapo juu zaidi. Kwa jinsi ambavyo unatengeneza ukaribu na wale, zikitokea opportunity, watu watakucheki wewe kwa ajili tayari una ukaribu nao watu na wanajua nini ambacho unafanya.
Opportunity.
Kwa hiyo ikitokea opportunity, wewe ni jukumu lako sasa kudeliver ile unasema imani ambayo walokupa watu, hadi mtu anakuita na imani kwamba wewe unaweza, kwa hiyo usimwangushe. Kwa hiyo mimi sikuanzia Wasafi, nilianza hizi radio zingine ambazo ni za katikati tu hapa. Wasafi ilivyoanzishwa, kitu kipya unajua inakuwa ni ngumu tu ile watu wanaanza nafasi zote zijae. Kunakuwa kuna baadhi ya gap zile wamepata watu fulani, lakini kuna maeneo mengine bado yanapelea. Kwa hiyo katika maeneo ambayo alikuwa anapelea, mimi nikaambiwa bwana njoo uonyeshe kama ukiweza kuna nafasi ambayo unaweza ukaipata.
Alokuambia njoo uonyeshe alikuwa ni mtu wa kawaida au ni mtu maarufu?
Maulid.
Maulid, eh?
Yes, nilikuwa najuana naye muda mrefu sana. Na ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye pia. Kwa
Napiga story mbili tatu nini?
Yes, ni mshikaji wangu kimtindo.
Okay.
Na mimi ndo ambaye nilimwambia bwana kwamba mbona kwenye redio yenu mpya hii kuna magap mingi alafu mimi naweza nikaziba. Kwa hiyo akaniambia kama unaweza sawa njoo. Kwa mimi nikaenda kwa mtindo huo kwa kujitolea tu yani. Kwa ajili ukienda pale unawakuta wale wazee wenyewe alafu wewe unakuwa dogo.
Wakulungwa.
Sasa kwa akili tu ya kawaida ukienda zile siku za kwanza unakuwa huwezi ile kuonyesha kwamba mimi ndo mwenyewe sasa.
Mimi ndo mwamba.
Unakuwa unasoma mchezo taratibu ya. Kwa hiyo kidogo unakuwa na hofu hivi una nini, kwa unapiga chini chini hivi watu inawezekana kaa hawaelewi na nini, lakini kila jinsi ambavyo unazoeana na wale uliowakuta unaanza kupata confidence, watu wanaanza kukupokea vizuri. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi kwa ajili nilikuwa najuana na Maulid na ni kwa ajili nilivyokuwa kwenye hizi radio zingine za chini kidogo, nilikuwa najitahidi sana kutengeneza ukaribu na watu ambao waliokuwepo juu.
Okay, hapo unavyosema kwamba wakati ulivyofika pale ukawa unaitumia nafasi yako vizuri. Japo kuna wengine, unajua sio kila binadamu atakukubali. Kuna mwingine anakuona huyu vipi, kuna mwingine anakuona huyu safi, si ndio? Obviously kuna maneno fulani mtu utakuwa labda ushai kuyasikia sikia, unaona labda watu wanayaongelea kuhusu wewe, ushanifahamu kwenye harakati. Unajua makazini kuna mambo mengi, hususan ukishakuwa mtu mpya na unataka kupata nafasi ile kuonyesha ulichokuwa nacho. Si ushanifahamu? Au pengine labda majirani tu wa hapa na pale ambao wanaokusikiliza, ni maneno yapi ambayo ulishai kuambiwa na yakakuumiza sana na yakakufanya okay, ngoja sasa niwekeze kwenye hili na nizidi kupambana kuonyesha kwamba I can do this?
Mimi unajua mimi hayaniumizi. Mimi mtu anachoniambia na nakuwa nafikiria tu kama ni kweli ama sio kweli.
Okay.
Mimi kama ingekuwa ni mtu wa kuchukulia vitu kwenye njia mbaya, inawezekana labda hata ningebwaga, ningeona bwana mimi hapa si haiwezekani. Kwa ajili mimi kipindi naingia pale karibu watu wote walinikataa yani.
Wote
Wote yani. Wote.
Lana Miyeyusho
Huyu dogo vipi? Lakini sasa mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa nikijifikiria nasema hata mimi ningekuwa mtu mwingine alafu naambiwa ni mjaji mtu ambaye ni mimi, ningesema hivyo hivyo, ningesema dogo mizinguo. Kwa hiyo nilikuwa nastahili comment ile. Kwa ajili kuna sehemu unajua Wasafi ni standard ya juu sana, haiwezekani wewe uende pale ufanye vitu kwenye standard ya chini alafu watu wakuache. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuwa pale inabidi uende na level ya yes, ya pale.
watu wale ambao umewakuta pale.
Kwa hiyo kwanza nilikubali kwamba ni kweli kitu ambacho nilikuwa nakifanya nilikuwa nafanya kwa standard ya chini kulinganisha na ukubwa wa media yenyewe. Lakini kitu ambacho kilinisaidia ni kwa ajili Maulid sio mtu ambaye anaweza akachukua amuzi kwa haraka. Yaani sio kwamba dogo Miyeyusho tumtoe. Yaani anaweza akakupa nafasi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ile imani ya Maulid ndo ambayo ilinibakisha kwamba hata watu wakisema Miyeyusho lakini bado alikuwa ananiacha, wewe njoo njoo njoo. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa naupata ule kwamba wewe njoo, nikawa najifunza wenzangu wanafanya nini, nini cha tofauti ambacho naweza nikakifanya, hata kama kuna watu wamenizidi uwezo lakini mimi nitakuwa naweka kitu tofauti na wale ambao wamenizidi uwezo. Mimi moja ya engo ambayo ilinisaidia pale, Ambangile alikuwa kakamata kipindi kile, Edo, Job niliwakuta pale. Lakini George anapenda sana mpira wa mbele wa Ulaya, Ambangile anapenda sana mpira wa Ulaya, Job naye ana engo zake, Edo mahistoria yake, mkongwe yule legend. Lakini kwa kipindi kile nikaona watu ufuatiliaji wao kwenye hizi timu za madaraja ya kati hizi Kagera, Mtibwa, Ihefu, walikuwa hawazifuatilii kwa ukubwa huo. Kwa hiyo mimi nikaanza kuzichukua zile. Kuna kipindi mimi walikuwa wakiniuliza mechi ya Kagera na Mtibwa vipi, nilikuwa naweza nikataja hadi wachezaji ambao hata hawachezi, wale wa reserve wale, na nitakwambia wanavyocheza wana nini. Kwa hiyo mimi nikawa nimejitengenezea engo yangu. Kuna watu wataongea masuala ya Simba na Yanga, mechi za Ulaya, lakini ilikuwa ikija issue mechi ya Mashujaa na Coast nitaulizwa mimi, mechi ya Mtibwa na Ruvu nitaulizwa mimi. Kwa hiyo engo hiyo ndo ambayo ikaanza kunibeba. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuangalia sehemu gani inapelea na wewe itumie hiyo. Yaani usitake kushindana na watu ambao umewakuta, watakuzidi nguvu. Alafu utakuwa unaonekana unafanya chini ya wao. Lakini ukija na engo yako tofauti inaweza ikawa inakubeba.
Sure. Nimeipenda hiyo. I love the quote. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kama unavyosema ukaja na hiyo engo yako, the end of the day ukaona sasa huyo alikuwa anamuona mtoto sasa kashakuwa nayo mwamba, kashaiva au ilikuwaje kuwaje?
Unajua ndo mimi kama nilivyosema mwanzo, unajua mtu akiwa anakuambia kitu, mi kitu ambacho naamini kila mtu katoka sehemu yake. Yani haiwezekani tu watu wote, Yes, yani hamjuani, sio kwamba mliwahi kufanyiana nini.
Kila mtu ana makuzi yake.
Sasa kama mtu haujuani naye kwa nini akukatae? Alafu akukatae wote kwa pamoja. Kwa hadi wanakukataa wale, kuna kitu kweli wewe unakuwa unafeli. Sasa usichukulie kitu kwa engo mbaya kwa ajili mtu ambaye anakukataa sio kwamba mlishawahi kugombania na wanawake na vitu kama hivyo. Yani ni watu hamjuani. Kwa hiyo lazima kuna sehemu kweli wewe utakuwa unakwama. Lakini baadaye of course baadaye wote yani wote wakawa wanakubali sasa uwezo wangu. Mimi dakika ya mwisho Edo ni kama yani ilitoka kwenye ule ubrother akawa kama shabiki yangu, ananikubali kwenye group za kazini, akawa ananisifia sana kwenye vikao atanitaja. Mimi kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wengine nilikuwa sijawahi kuwasikia wenyewe kwa mdomo wao, walikuwa wakisema kwamba aliwahi kunikataa, lakini walikuwa wananitolea mifano kwamba huyu dogo mimi nishawahi kusema kwamba hatufai hapa, lakini hivi sasa ameonyesha uwezo mkubwa yeye. Kwa kuna vipindi watu walikuwa wananitolea mifano kama hiyo kwamba nilianza kwenye ngazi ya chini sana, lakini baadaye nikaja nikarise sana standard. Kwa hiyo ni issue tu ya kuangalia wapi unapokosea, kila siku ujifunze, tafuta engo yako basi.
Okay. Unajua ukishaonekana sehemu fulani, haswa kwa mfano kama hiyo media kubwa ya let's say Wasafi, kunakuwa na mambo mengi, ushanielewa, maofisini kama hivyo umeniambia machangamoto hapo na pale, lakini at the same time mashabiki pia. Nafahamu bwana, ukishakuwa mwanaume uko huko kwenye dunia yetu ya Instagram kunakuwa na mambo mengi, unakutana na mashabiki ambao wanakubali, wengine Si ndio? Lakini tukija kwenye DMs huko, dada kisha kuona, bwana brother Nasir pale, yuko Wasafi pale, hamna DMs zozote labda zikawa nyingi nyingi nini, labda mtu kwa sababu ameshakuona sehemu fulani, labda huko mtaani au labda media ulotoka, kuna watu walikuwa wanakukataa, afu the end of the day through baada ya kukuona ile sehemu ambayo umefikia wakasema wakawa wanakutafuta yani.
Hamna DM yoyote ya namna hiyo.
Hamna.
Hamna.
Hujawahi kukutana naye?
Sijawahi.
Serious?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Nasir.
Hamna.
Bwana kweli?
Serious hamna.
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 Eh?
Kweli.
Okay. Kwa nataka kuniambia kwamba wewe hakuna DM yoyote ambayo mtu ashawahi kuku-DM, labda okay, let's say labda mwanamke akakutafuta.
Hamna.
Kwa una shabiki wa kike?
No.
Aha, sasa ndio hizo unazomaanisha nini?
Sasa shabiki wa kawaida tu ambaye labda unafanya vizuri, una nini, labda mwingine atakuja, mbona unaisema vibaya timu yangu na nini, hiyo haibagui gender, kwa zote zinakuja. Lakini
Unazipokeaje hizo comments kwako?
Mimi kitu ambacho naamini, ukweli hauwezi kujificha miaka yote. Yaani wewe sema ukweli alafu acha, utakuja tu kudhihirika.
Okay.
Kwa hata mtu akija akinitukana, akituma message za vitisho, nakuwa najua tu labda Yes.
Maana kwenye mipira kuna kuwaga na mambo mengi sana. Ndio maana nimekuuliza hivyo yani, okay.
Kwa mimi huwa ambacho nakiona, naona huyu jamaa labda uelewa wake ndio umeishia hapa.
Okay.
Sasa labda anahitaji time, baadaye atakuja kurealize hichi ambacho mimi nakizungumza, lakini sio kwamba anaichukua kwa njia mbaya. Mfano mimi ni miongoni mwa watu ambao nilitukanwa sana na watu wa Simba, mashabiki wa Simba. Yaani walikuwa wanahisi labda kama natumwa hivi ama sipendi timu yao. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa home hivi nikishika simu, naweza nikakuta hata message, nimekuona leo umepita mtaa fulani, pita tena tutakurushia mawe sisi watu wa Simba. Umeona?
Okay.
Lakini kile ambacho nilichokuwa nakizungumza mwanzoni, baada muda fulani kupita, wale wale sasa wanatoa message, da kweli bro, hivi sasa ndo tumeelewa. Tulikuwa tunaona labda kama umetumwa, lakini ulichokuwa unakizungumza hivi sasa ndo tumeelewa ukweli wake.
Tumekuelewa vizuri, mara kwanza tukakuelewa unatuchanganya.
Yes, kwa hiyo wewe zungumza tu ukweli. Baadaye mtu akielewa, si asipoelewa, lakini kila muda unavoenda ule ukweli unakuja kudhihirika.
Okay. Nasir, umeoa?
Bado.
Unasubiri nini?
Time tu.
Muda bado.
Muda tayari, lakini ni mazingira unajua.
Mazingira. Mazingira ukimaanisha?
Unajua bongo bwana, saa nyingine vitu havitokei kwa akili yako ama kwa wewe unavyopenda. Mazingira tu yanakushape, yani sio kwamba mtu una akili sana ndo kila kitu unachokipanga ndo kitokee kwa muda.
Kitakuwa, okay.
Saa nyingine ni Mwenyezi Mungu tu anavyotaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kuoa nikiwa na miaka 18 tu. Lakini saizi serious.
Okay.
Lakini saizi na Yeah, saizi malengo yangu yapo nje ya muda kwa karibu ya miaka 10 sasa.
Maisha yakakushape.
Kwa hiyo mimi nina miaka 26 hivi sasa. Kwa hiyo nitamani kuoa toka nina miaka 18, lakini mpaka hivi sasa nina miaka 26 sijaoa. Kwa hiyo sio kwamba sitaki, lakini mazingira.
Mazingira. And una mpenzi labda?
Hapana. Hapana.
Usione kwa sababu watangazaji hapo wanatuangalia. Be honest.
Hapana, kweli sina.
Kweli hauna mpenzi?
Sina.
Hata ule wa uongo na kweli?
Sina.
Akakushape na mazingira yako?
Sina.
Serious?
Serious.
Okay. Ikitokea labda mwanadada akakutafuta. Unaona? Akwambia Nasir, mimi nataka unioe lakini nataka uache hicho unachokifanya. Utafanyaje?
Sasa siwezi.
Mimi sitaki uonekane bwana huko, kwenye mitandao huko bwana. Mimi na wivu itakuwaje sasa?
Mimi
Na wewe ndio ukiangalia wewe ni nafasi ambayo ulikuwa unaitafuta the whole miaka yote afu ukapata nafasi na kidogo alhamdulillah hapa na pale.
Mimi naweza nikaacha kazi hata bila kuoa. Kwa watu ambao najuana nao vizuri, sio yani mimi nilikuwa natamani niache kazi hata huu muda nilofanya ni muda mrefu sana. Nilikuwa na mpango wa kuacha kazi muda mrefu sana, lakini ndio hivyo kwamba sio kila kitu wewe unachokiplan ndio kinachoenda kutokea. Lakini kwa plan zangu mimi ningekuwa nishaacha hii kazi muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Okay, lakini it's among of your dream, unaiachaje sasa?
Si Kuna kipindi nilikuwa nikikaa hivi nisema niache saizi, nilikuwa naona kama nitakuwa sijaitendea haki career yangu, lakini kwa hadi hivi sasa nilipofikia, hata ikitokea nimeacha kazi naona fresh kwa ajili kuna, siwezi kusema kwamba kama nimeweka legacy ama lakini nishaonyesha personality yangu.
Kwa ulipofikia.
Nafikiri na hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Mtu tu kuonyesha ile personality yako, wewe ni mtu wa namna gani, hata unapoondoka watu watakuwa na uwezo wa kuzungumzia kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa namna gani.
Kuzungumzia. Okay, sure.
Kwa kwangu mimi hiyo inatosha. Kama nishawaonyesha watu kwamba mimi personality yangu ni ya namna gani, sidhani kama kuna kitu chengine cha ziada ambacho naweza nikakifanya.
And wakati tunaanza hiyo kazi hiyo ya uchambuzi, nyumbani walikuwa na support unachokifanya au ilikuwa unafanya kwa sababu yani ndio ile wanaita tuna force something that nakipenda?
Mimi unajua akili yangu ilikuwa matured kabla ya umri wangu kuonekana kwamba umekuwa mkubwa. Na ndio maana nikakwambia mimi hata saizi nipo tayari kuacha kazi. Mimi nachokiangalia hata nyumbani niliwapa option. Kama kuna issue ya kufanya nipeni, mimi nitaacha. Kwa mtu ambaye anataka mimi niache hii kazi hata saizi mimi nitaacha, lakini nipe cha kufanya tu yani.
Cha kufanya, okay.
Kwa mimi sio mtu wa kusema labda ning'ang'anie sehemu fulani kwa ajili napenda fame au kuonekana. Yani mimi nipe tu cha kufanya, alafu huko huko ndo nitakapoelekea. Kwa hiyo hata home, of course kwa familia yetu hawezi kuwa walikuwa wanafurahia nayo, na walikuwa wanaogopa labda kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye media, wapo kwenye spotlight of course ya kuna huku.
Mambo ni mengi.
Lakini yes, lakini mwisho wa siku kuna watu wengi sana mtaani tu ambao wameharibika, wameingia kwenye mambo ambayo hayafai.
Uhuni.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe una handle vipi situation ambazo unakabiliana nazo. Kwa hiyo mimi sijawahi kumwambia mzazi ile kwamba hakuna option, yani ile kumfungia kabisa vioo kwamba hii lazima nitafanya hii, lakini ni sawa hutaki nifanye hii, nipe cha kufanya, alafu uone kama si cancel huku nikaelekea huku.
Okay, kwa wakupe cha kufanya.
Yes,
Ila usiniambie tu eti mimi kwa sababu ya kitu fulani niache tu from nowhere.
Kwa ilikuwa hivyo yani kwamba labda huko sio pazuri sana, lakini sasa kama sio pazuri nitafanya kipi? Nipeni, hakipo basi wacha mimi nifanye basi.
Okay, siku hizi kwenye kazi kuna mambo mengi as I said, na pia kwenye familia kuna mambo mengi as you said hapo, na at the same time kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Watu ambao wako kwenye hii game ya kuonekana, haijalishi wewe ni mchambuzi, haijalishi unaimba, haijalishi ni mchezaji mpira, vyovyote, inakuwa kupata the real people ambao kwa accept the way ulivyo inakuwa ni ngumu sana. Na umeniambia wewe haupo kwenye mahusiano, right? Je, wewe kama wewe brother Nasir Khalfan, unategemea au unapenda uwe na mwanamke wa aina gani ambao unaweza kusema huyu mimi ananifaa na naweza sasa hivi nikatulia nikamuoa huyu mwanamke?
Yoyote tu.
Mwenye sifa gani? Mweusi, mweupe, Mwarabu, Msukuma, ana hela, ana shepu.
Yoyote tu. Yoyote tu.
Yoyote ukimaanisha?
Mimi sijawahi kukaa alafu ni labda yani yoyote tu ambaye
Maana siku hizi wanaume wanachagua, ndio maana siku hizi wanawake wamekuwa very complicated. Unakuta wanawake sasa hivi wanatoka, wanaenda kufanya masurgery, sijui unanielewa. Unakuta wanawake sasa hivi wanatoka, wanatengeneza mara midomo, mara pua, mara huku, mara huku, yaani timbuli timbuli, lakini all in all wanafanya kwa ajili ya muonekano. Wengine wanafanya muonekano kwa ajili ya yeye kama yeye mwenyewe, lakini at the same time mwingine ana imani kwamba mimi nikiwa na muonekano mzuri labda ndo wanaume wengi watanipenda au ndo nitapendwa.
mi yoyote tu, alimradi na nitaenda naye sawa kwenye imani yangu ya kidini.
Ya kidini.
Na yes, ya kidini na
Hapo kwa unazungumzia masuala mazima ya imani.
yes, imani kwa of course mi issue kubwa itakuwa ni kiimani kwa ajili mimi nimetoka kwenye familia ambayo bado hata tunavyoishi tunaishi kwa kutumia misingi ya dini.
Ya dini.
Hatuishi kwa kutumia misingi labda hii ambayo inatumika saizi. Sisi hata kwenye issue sijui za mirathi sijui nini, bado si tunatumia zile nguzo za kidini, yani sheria za kidini. Kwa hiyo mtu ambaye nitafanana naye imani, na sio kufanana naye tu kwa ajili ni Muislamu, yani unajua kuna ile kwamba Juma ni Muislamu tu, lakini kwa ajili ni Juma akatokea, lakini tradition yake haija base kwenye Uislamu.
Okay.
Lakini sisi tamaduni zetu zimebase kabisa kwenye Uislamu, of course.
Dini.
Kwa unaweza ukaanza kukaa karibu na mtu, lakini kuna baadhi ya vitu mkaa hamuelewani.
Hamfanani, hamuelewani.
Yes, kwa ajili ya miongozo ambayo unaifuata wewe unafuata ya kidini, alafu ya tofauti ya.
Kwa na okay, kutokana na ile culture ambao washaitengeneza familia huko nyuma. Kwa hiyo ndio huyo mwanamke ambao unayempendelea zaidi.
Yeah.
Jamani, ndio mwanamke anayempendelea zaidi. Okay. Swali langu moja lingine ni kwamba mpira naona sasa hivi unapoelekea ni pazuri sana, especially kwa upande wetu sisi wa Tanzania. Napo naona kuna mtafaruku kidogo kwa wanayanga huko. Mambo ni mazito. Sishanielewa.
Yeah.
Unawashauri nini hususan wa Tanzania ambao mpaka leo hii bado hawajakubaliana na kuweza kuenda kusapoti timu zetu za Kitanzania hapa hapa in case kuna mechi waende uwanjani, yani to support our culture. Ni kwamba unanielewa, yani traditional yetu, kwamba kama tunavyoona vile Marekani ikitokea labda wana mechi wanajaza mpira, wanasherekea nini, lakini kuna wengine wako nyumbani, they don't have that time, si ushanifahamu? Lakini hawajui all in all leo tunavyoenda kumsherekea labda nani, Dickson Job, ni rafiki yangu nimemclaim kwa sababu namjua.
Job.
So tukienda kumsherekea labda tunaweza tukampa encourage ya kuweza kufanya kwa ubora zaidi na zaidi. Je, unatoa ushauri au unatoa rai gani kwa watu ambao wako nyumbani kule?
Of course, wa support club zote. Tena tunahitaji support kwenye club zote, sio Simba na Yanga peke yake. Azam, Coast, Mtibwa, Ihefu, sijui Ihefu haipo tena siku hizi, imebadilika kwa Singida. Kwa watu wa support club zote, na kiukweli Watanzania wamekuwa supporters wazuri kwa club zao. Ukitaja nchi za Afrika ambazo zina support sana mpira wao wa ndani, Tanzania tupo miongoni mwa watu ambao tuna support vizuri sana club za ndani. Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakawa wanatoka Afrika Magharibi, wachezaji ambao labda wanatoka baadhi ya nchi kama Nigeria. Wanapotoka huko wanakuwa wala hawana huo ukubwa ambao kama wanakuja kupata wakija Tanzania hapa. Wengine hata ukiangalia mitandao yao ya Instagram anaweza akaja mchezaji ana followers 1000 tu, lakini akija hapa, akija akicheza vizuri, baada ya misimu miwili tunaweza kumkuta hata na wafuasi milioni 1, 800,000.
Akija hapa followers wanaongezeka.
Kwao tuna support Watanzania ni waumini sana kusupport club zao za ndani.
Kwa wasiache, waendelee.
Yeah, kabisa.
Okay. Wewe umepitia changamoto nyingi na imani mpaka kuweza kufikia sehemu fulani ya kuweza kuona sasa hapa hata leo, kesho na kesho kutwa nikisema naondoka kwenye hii dream yangu, ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo, nimeacha legacy fulani. Unashauri nini vijana ambao pengine unao wako katika hizo harakati za uchambuzi kama wewe, wapo kwenye media ndogo, ushanifahamu, nao wanatamani kesho na kesho kutwa waweze kufikia kwenye media kubwa huko, si ushanielewa, kwamba una ushauri gani kwao kwamba utaanza hapa kama ulivyosema, utafikia hapa, utafikia hapa, utafikia hapa, lakini all in all unatakiwa uache kitu fulani?
Wajifunze tu. Unajua, kwa watu ambao wanapenda mpira, mpira kila siku unabadilika, kila siku unakuja na ideas mpya, na hakuna mtu ambaye ameandikiwa kwamba yeye ni wa chini tu ama ni wa juu tu.
Sure.
Watu wanatofautiana ngazi kulingana na jitihada zao. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijifungia, ukifunga milango ya kujifunza, of course utaendelea kubaki chini, lakini kama kila siku unajifunza vitu vipya, unafuatilia watu ambao wamekuzidi, upeo wako unakuwa unabadilika. Na kitu ambacho wanakipenda watu ni kumsikiliza mtu ambaye mwenye upeo mkubwa. Mashabiki hawafuatilii vitu kiundani sana. Kwa hiyo wewe fuatilia vitu kiundani sana, then ukiwa unaongea wape vitu vipya, automatically tu atakuwa anakupenda kwa ajili wakikusikiliza wanasikia vitu ambavyo wao walikuwa hawavijui.
Hawajawahi kuvisikia.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye kujifunza kila kitu. Kama nilivyosema, Hakuna mtu ambaye ameandikiwa kwamba yeye ni wa chini wala huyu wa juu, lakini watu wanatofautiana kwa ajili ya jitihada zao za uelewa, jitihada zao za kujifunza. Na ukiwa unajifunza automatically uelewa wako unakuwa mkubwa. Na ukiwa na uelewa mkubwa, manake hata watu ambao unawaelezea vitu wanakuwa unawaelezea kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo automatically unajijengea fan base, watu wanaanza kuwa wanakuamini. Kwa hiyo ni kujifunza tu, kila siku jifunze mpira, kila siku unakuja na idea mpya, watu wana utafsiri kwenye tafsiri tofauti kila siku mpira.
Pia.
Tengeneza connection na watu ambao waliopo juu zaidi ili upate daraja la kutoka chini kwenda juu. Kwa hakuna cha zaidi ya kujifunza.
Okay. Thank you so much. Nimejifunza mimi pia kwa hayo machache ambayo tumeweza kuongea hapa. Jamani, kikubwa binadamu ili uweze kufikia hayo malengo yako unayotaka kuyafikia ni kujifunza, kubali kuambiwa, kubali kukosea, kubali kuambiwa kwamba umekosea na kadhalika. All in all, tulikuwa na Brother Nasir hapa Khalfan. Niseme asante sana.
Shukran.
Na mimi nimejifunza sana.
Shukran.
Mengi sana.
Shukran.
Kwa hiyo nitayafanyia kazi na I hope kwamba ndugu mtazamaji pia anaweza naye pia akayafanyia kazi, kwa sababu najua atakuwa hajaondoka patupu, tumegusa engo zote. Hivyo basi niseme asante sana kwa my best team, eh? Director Didi pamoja na Mr. Alex pamoja na Gian Soundmaker kuweza kukamilisha kila kitu na kuweza kuweka sawa, na bila kusahau masponsa wetu wakubwa kabisa, PMBet. Jamani, naendelea kuwakumbusha magari yako mengi, pesa za kujitengenezea kila wiki zipo za kutosha. Ujanja ni kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Tukutane next time muda na wakati kama huu, pamoja na mtangazaji wenu pendwa kabisa Zochilk. Nawapenda sana, tutakuwa na mgeni mwingine, so make sure kule YouTube umeenda kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata the all updates. Bye bye.
The Heartbreak only on PMTV.